Uwanja wa Nyumbani.
Ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, cha kwanza kama
Swali si ndo lile lile. Swali ndo lile lile.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Anaitwa Mr. Pongwe, of course, ni kijana wa Kitanzania kabisa ambaye ana shughuli karibia mbili. Shughuli ya kwanza yeye bwana ni ana ofisi yake ambayo ina deal na masuala ya kushona nguo, lakini
Vile ambavyo unavyopost katika social media inasaidia sana na kuboost sana.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuweka awareness kwamba MC Pongwe au Pongwe Bespoke ina HQ yake ipo Sinza Kumekucha, mtaa wa Fuel. Yes.
Mr. Pongwe au MC Pongwe ama Pongwe Bespoke CEO ndio nipo naye hapa, napiga naye story, ambapo siku ya leo tunaenda kuangalia pilika pilika zake ambazo anazifanya kwa siku nzima, inakuwaje kuwaje.
Yeah. Bespoke. Yeah. Exactly.
Cha msingi endelea kukaa hapo hapo ili tujue nini ambacho anachokifanya na prosesi zake zipoje, si ndio? Eh?
Sure.
Shukran sana kakangu, asante sana, nimekaribia, naomba tuingie.
Karibu sana mzee. Karibu sana. Karibu. Twende ndani.
Asante sana.
Okay.
Naruhusiwa kukaa kaka?
Yes, karibu sana mzee, karibu.
Asa sija kuingilia kwenye vikao vyako eh.
Hapana, hujaniingilia kwa sababu ni wateja ambao nilikuwa nao tayari. Yaani huyu kaja specifically kwa ajili ya fitting.
Ah, fitting.
Kwa tutafanya fitting yake.
Na hiyo fitting ni nini?
Fitting ni kwamba mtu ushamchukua vipimo kabla, fundi ashashona nguo yake, lakini kabla ya kumkabidhi rasmi lazima uweze kumpata kumpima vipimo, kuangalia kama suti imekaa sehemu yake, kwenye bega imeenda vile ambavyo au kama amepungua ameongezeka, tunaiadjust ile nguo yake ili kuweza kumfiti vizuri kabisa.
Huwa hampati pressure kwa sababu kwenye ninavyofahamu mimi kwenye masuala ya ndoa bwana, pale kwenye harusi wanaume waga tuna pressure pressure kidogo. Kwa hiyo kama ulipima suti before ukawa mnene mnene hivi, ikifika zile siku za karibuni unapungua kidogo.
Yaani kiukweli shughuli zinaendesha watu wengi sana. Mimi mwenyewe nimeoa lakini sikufichi, yani kwenye maandalizi yoyote shughuli lazima itakudisturb.
Ndio.
Kwa unakuta sometimes kama mtu ambaye kidogo unashindwa kuhimili mikiki mikiki, kidogo kale ka stress kanaweza kakupunguza mwili kidogo.
Ndio.
Lakini kuna wengine pia kabla ya shughuli mwili kidogo kapata kuongezeka. Kila mtu ana staili yake ya kuweza kuhimili ile mikiki mikiki.
Okay. Ah.
Kwa hiyo maana ya fitting ni kwamba inatusaidia sisi kuona kile ambacho tulikichukua kiko pale pale. Kama ni inchi 2, ni inchi 2 leo imeongezeka robo au pointi 5 au imepungua kidogo.
Au imepungua? Hebu tuone mnavyofanya hivyo fitting.
Yeah. Yeah, kama unavyoweza kuona hii ndio nguo ya mteja wetu, ipo kwenye final stages. Sasa tunakwenda kumfanyia fitting kuangalia kama kila kitu kipo in order. Yes, so yeah.
Nilikuwa nahisi tayari imeshakamilika kile kitu mpaka mikono, lakini naona hapo kola bado, mikono bado, vifungo pia bado. Hii ikoje?
Yeah, in a special way ujue unapomfanyia mteja ikiwa bado hivi kwenye bodi inasaidia sana, kwa sababu unakuta kama hapa suti unajua kabisa hata nikija kutoboa kwa ajili ya vifungo itakaa vizuri. Hapo unaona kabisa imekaa vizuri kabisa. Umeona eh? Bega letu limekaa sawa. Bega kweli, kipimo kuja kuangalia kipimo ni kile kile ambacho tumekichukua. Kwa hiyo from there on tunakuja kuweka mikono yetu. Najua kabisa mikono ikija kukaa itakaa vizuri kabisa.
Na hizo nyuzi nyuzi ambazo zilizowekwa hapo juu zinamaanisha nini?
Hizi nyuzi maana yake ni kuweza kushikilia hii ambayo imenajili, baadaye zinakuja kutoka hii.
Kushikilia nini?
Kwa hiyo hii nyuzi baadaye inakuja kutoka kwa sababu humu ndani kama unaweza kuona kuna material ambayo tunaiweka sawa, na hii kushikilia ili kuweza kunyoshea nyuzi na nashikilia.
Sama. Ah. Ah.
Kwa hiyo baadaye nyuzi tunakuja kuzitoa inakaa plain kama plain kwenye kifua. So hizi tu ni kushikilia pale ambapo tunaponyosha isicheze ndani.
Ah, okay, sawa.
Yes, yes.
Nilikuuliza haya maswala umesomea?
Haya masuala kwa kweli sijasomea, lakini ni utundu tu.
Nini ambacho kilicho kudrive mpaka ukasema you know what, saa hizi inatakiwa nikae hapa?
Yeah, unajua mimi nina passion kwa ajili ya fashion na ninapenda. Na nasemaga always kitu ambacho unakipenda utakifuatilia, utakisomea, haijalishi mtandaoni au utajaribu kudadisi kama ni vitabu nini, utaweza kujua zaidi. Lakini I'm looking forward kwenda kujiendeleza zaidi kwenye upande wa fashion industry ili nikapate kujifunza mengi, kwa sababu kati ya malengo yangu ni kuwa the biggest fashion designer kwenye nchi hii, kwa sababu naamini the way ninavyokuwa basi nitaendana pia na sera ya mama ya kuongeza ajira kwa vijana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mbona nimeona hapo umemfanyia fitting ya koti tu, suruali vipi?
Suruali pia ipo, na kwenye suruali pia tutaangalia haswa urefu wetu ambao tuliuchukua mwanzoni umekaa sawa.
Umekaa pale pale.
Yeye ataangalia comfortability yake, kwenye kukaa, kwenye kuchuntama, kwenye kuinua mguu imekaa vipi, kwenye kigimbi, kwenye paja hadi chini imemwaga vipi na kubana vipi. Yeah.
Hii biashara unayo kwa muda gani mpaka sasa hivi, hii ya kutengeneza hizi suti?
Yeah, hii biashara nimeanza kwa muda wa miaka 3. Yeah, kabla hata sijafungua hii ofisi.
Miaka 3 mpaka sasa. Ulianzia wapi?
Nilivyokuwa mshereheshaji, lakini pia nilikuwa napata vikazi vidogo vidogo vya kumshonea mtu, kwa sababu unajua muonekano wa kwanza ni wewe mwenyewe MC ambao unasimama mbele ya hadhira yako, walipo wako.
Ni wewe. Okay.
Kwa watu wengi walikuwa interested sana, wewe bwana MC unashona wapi, unashona wapi, unashona wapi? Nikasema kwa sababu nina passion ya fashion, kwa nini nisianze kushona? Kwa nikaanza kushona hivyo, napeleka kwa fundi huyu, nashona hivyo, na design mtu kitu kizuri, and they were so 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 and interested and happy. Kwa nikaona no, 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 ngoja niweze kuventure rasmi kwa kufungua ofisi. Na ndipo hapa sasa hivi ambapo nipo, na alhamdulillah Mungu ni mwema, wateja wapo na tunawapata top notch.
Okay.
Suti zetu ni nzuri, fabric yenyewe kabisa high end.
Ndio.
So nawakaribisheni sana. Karibuni sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Shukrani sana. Hey, baada ya hapo nini kinachoendelea?
Kwa sasa baada ya hapa penye mapungufu tunayanote, sawa? Kwa hiyo mfano kama hii ingekuwa imezidi bega letu, ina maana mimi ningeweza kuchora kwamba hapa tunapunguza. Umeona? Ningeweza kuchora vizuri kwamba hapa tunapunguza. Lakini kwa sababu iko fit, sina haja ya kuchora. Kwa hiyo ina maana chaki mimi sina haja ya kuitumia.
Au hautaitumia.
Na kama ningekuwa na haja ya kuweza kunoti chochote kile ambacho kimeongezeka, ina maana mimi kwenye diary yangu ningeweza kunoti kabisa kwamba labda kwenye bega, kwamba bega letu au kifua au mkono upana, si ndio hivyo? Kama kuna shida, maana naweza kunoti tena vipimo upya kwa ajili ya kurevise na kumwelesha fundi arekebishe wapi. Ndio kitu kikubwa ambacho hapa tunachokifanya, lakini kwa sababu iko fit, then we are good to go. Hapa ta test suruali na kama patakuwa na marekebisho mengine yote ambayo hatochukua even zaidi ya dakika 40.
Hivyo vitambaa huwa vinatoka wapi? Ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania?
Mimi vitambaa vyangu naviagiza kutoka China ya, na kama nilivyokuambia ni ya fabric ambayo ni high end. So kama unavyoona hii ni fabric ambayo nimeagizia kutoka China. Ya, ndiyo ambayo mimi naifanyia kazi hapa ofisini kwangu. Yes.
Okay.
Yeah.
Du. Hatari kabisa,
Kwa hiyo yani ukiambiwa unapendezeshwa ndani ya suti ya Pongwe Bespoke, wewe amini ya kwamba kitambaa ni top notch, high end fabric. Yeah.
Sababu kubwa ya kuacha kazi ilikuwa ni nini?
Kwanza unajua unapokuwa na ile pull kwenye kufanya kitu ambacho unakipenda, sikufichi, vingine vyote unaona kama vitu ambavyo vina ku drag down energy yako. Yeah, mimi ni kijana mdogo ambaye niko so energetic, na kwa namna hiyo nakuta I need time kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yangu, na ninavyoweka nguvu kubwa kwenye mambo yangu, naweza naona kabisa progress yangu inaenda juu na juu na juu.
Ilikuwa rahisi hivyo kuacha kazi?
Haikuwa kitu kigumu sana kwa sababu everything was all in set. It was just like ready, orange, green, off you go.
Okay.
Yes, so ilikuwa namna hiyo. Kwa mimi kwangu haikuwa ngumu kwa sababu
Masuala ya depression za hapa na pale, wife kukwambia unajua ni tutakula nini baba wewe?
hizo hazikosekani, lakini kwa sababu ni mimi na mke wangu tunaishi katika vision ya pamoja.
Haikusumbua? Zipo.
Kwa hiyo kile ambacho mimi nakifikiria, kile ambacho nakipanga, mke wangu pia namshirikisha. Kwa mke wangu anajua kabisa dira yetu ni nini, tunaelekea wapi, kwamba hata kama ndio umeajiriwa katika kipindi fulani, lakini miaka 5 tunajiona wapi.
Hongera sana.
Asante sana.
Kama kijana, naomba unionyeshe sasa sehemu ambapo vitu vinavyopikwa na vinapikwaje pikwaje.
Vinavyopikwa sasa.
Bwana, asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Yes. Katika process nzima ya ushonaji, kama unavyoweza kuona hii meza. Hii meza ni very essential katika ofisi yoyote au kiwanda chochote cha ushonaji.
Okay.
Kitambaa kinapotoka, yani mteja akichagua kitambaa, kinakuja hapa kwanza, kinakatwa. Kile kinachomita ambazo zinazihusu kwenye koti zinakatwa na za suruali zinakatwa. Yes, baada ya hapo tutakuja
Ngoja, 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 ngoja. Kuna hii pasi. Hii pasi sijaona pasi kama hizi mtaani.
Yeah.
Hii ni special kwa ajili ya hivi tu ama pia mtaani zipo kwa ajili ya kupigia pasi kawaida?
Hii ni pasi special kwa ajili ya kupigia pasi hizi suti zetu, kunyoosha kitambaa vizuri kabisa, ya iwe ya suruali iwe ya koti.
Kwa ajili ya Hii pasi inaweza kugharimu shilingi ngapi labda kwenye kuinunua?
Yeah. Hii pasi katika gharama ya Kitanzania inaenda mpaka 380,000, 400,000. Yes, ndo kupata hiyo pasi.
Zinapatikana hapa hapa au uliziagiza?
Zinapatikana hapa, lakini pia unaweza ukaagiza. Ukiagiza unapata kitu kizuri kabisa kile ambacho unakitaka. Yes.
Hii ni mashine ya kufanyaje au ndio ile?
Hii ni mashine ya overlock. Kwa hiyo ni mashine kwa ajili ya overlock.
Okay.
Kwa hiyo kitambaa kishaandaliwa pale, kimekatwa, kinakuja hapa kwenye overlock, then baada hapo kinakuja kwenye kushonwa.
Shilingi ngapi kama hii?
Imesimama. Unaongelea mashine kama hii ni zaidi ya 1 million.
Hizi unaagiza from Japan.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mara ya kwanza pale uliniambia kwamba baada ya hapa unahamia pia sehemu nyingine kwa wafanyakazi.
Yeah. Exactly. Yeah. Yeah, kama unavyoweza kuona sasa hivi nimejiweka hapa, lakini nina nyumba ambayo naifanyia ukarabati.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kwa sababu nina mafundi wengi, nimekwambia na mafundi zaidi ya 10.
Mm.
Kwa hiyo na mashine zaidi ya 12.
Mm.
Mashine tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni chache tu kwa sababu ya ufinyu wa eneo letu, lakini mashine nyingi zipo kule ambapo nafanyia ukarabati.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hao wote watatoka hapo wataingia katika nyumba nyingine ambapo watakaa na kujiacheni kwa ajili ya mafundi tu, ambayo ina accommodate mashine 12.
Mm. Okay. Hongera sana kakangu.
Yes, asante sana.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Issue ya MCs umeanza lini?
Yeah. Issue MC nimeanza miaka mitatu na nusu nyuma.
Mitatu na nusu.
Yeah.
Ilianza kwa sababu iko ndani ya moyo wako ama ilianza kwa sababu una ushikaji na Garabi? Kwa sababu umesema unafahamiana na Garabi zaidi ya miaka 10.
Hapana, nimeanza kutoka moyoni mwangu, ili nilazimu nianze kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda.
Mm. Mm.
Napenda sana public speaking.
Okay.
Yeah, kwa mimi kuongea mbele ya hadhira ni kitu ambacho nimekizoea hata kwa nature ya kazi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Ni hivyo tu, lakini kiukweli inspiration kubwa nimepata kwa kaka yangu Garabi.
Mm.
Yes, kuna vile ambavyo nafanya na hata siku ambayo nakwenda kuanza rasmi nilimfuata kaka yangu, bwana brother, I'm into this thing.
Mm. Mm. Mm.
Akasema unaweza mdogo wangu, the cake is too big.
Mm.
Ingia kazi. Akasema are you ready?
Mm.
Twende wote katika shughuli ni kuonyesha mawili matatu.
Mm.
Nikamwambia I'm ready man.
Mm. Mm.
So imagine unaenda kumwambia saa 10 alafu anakuambia saa 12 na event, kama uko tayari kavae, twende wote ukaweze kupata kuona kile ambacho tunakifanya katika ukumbi.
Mm. Mm.
Na mimi I was ready to go.
Huwa unapata kitete kiasi gani pale ambapo unapoitwa kwenye shughuli kubwa ambayo mfano last time hapa nimeona moja kati ya mgeni rasmi alikuwa ni First Lady wa Zanzibar.
Yeah. Oh yes.
Eh? Kitete kinakuwaje katika kuhosti shughuli kama zile?
Mimi naweza nikasema kitete hakipo kabisa.
Mm.
Na yote ni kwa sababu kwenye UMC kila kitu kinahitaji maandalizi.
Mm.
Unajua ukishajiandaa kila kitu, usifanye kitu kwa mazoea.
Mm. Mm.
Haijalishi shughuli ndogo, haijalishi shughuli kubwa, lazima ufanye maandalizi.
Mm.
Na moja kati ya maandalizi ni kama haya.
Mm. Mm.
Unakutana na wateja wako, mnapanga shughuli yenu, unafahamiana na wateja wako, kiasi kwamba hata ukiingia ukumbini unamjua mteja wako in and out.
Mm. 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 Mm.
You can easily describe ile mteja.
Mm.
Kwa hiyo hata katika shughuli yangu ya juzi ambayo nimefanya akiwepo na First Lady wa Zanzibar, mama yetu kipenzi Mama Maria Mwinyi, haikuwa kitu kigeni sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu bado akiingia ndani licha ya nyadhifa yake, lakini bado anakuwa ni mgeni mwaliko.
Mm. Oh yeah. Niko na brother, niko na sister, hawa ni Mr. and Mrs. Somebody ambao hivi karibuni bwana wanakuja kubariki ndoa yao na wanakuwa wanandoa rasmi, ijapokuwa wameishi zaidi ya miaka 6 kama wachumba. Bwana, mimi niwatakie kila la heri na Mwenyezi Mungu azidi kuwapigania muweze kufanikisha kile ambacho mlichokiota hapo awali. Hiyo nilikuwa na Mr. Pongwe kutoka Pongwe Bespoke, ambapo yeye ametupitisha katika pilika pilika zake za siku nzima, hususan kwenye upande wa ushoni, lakini pia MC. Hatujagusia baadhi ya vitu vingine, tutamuita redioni halafu utamsikiliza kwa usawa kabisa. Mimi naitwa Edson Nyota, ambapo unaipata kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 za asubuhi mpaka saa 6 za mchana hapa hapa East Africa Radio.
Uwanja wa nyumbani.
Ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, cha kwanza kama.
Swali si ndo lile lile. Swali ndo lile lile.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.